Fukuzwa. Kila kisima na chimba kinagombania. Hebu nitafutie Mwanzo. Hebu tuone hapo Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 26 mstari wa 22. Tuone. Akachimba visima vinafanya nini? Vinafukiwa, ingine wanavigombania. Alipofika kisima cha mwisho akasema hiki ni mwanzo na mwisho, sirudi kuchimba wala hakitagombaniwa. Amen. Kuna wakati mwingine unafika tu unakaangalia ka mtu, lazima ufike tu useme sasa wewe hata kwenye kiganja cha Mungu wangu haufiki. Amen. Amen. Mimi ipo neema ya kale ninaishi nayo. Ndio maana mpaka sasa nakula miaka 12 nina kansa. Wewe unaweza? Chukua wewe tuone kama hautakufa kesho. Stroke, pressure, kisukari. Mimi na mwili huu kisukari sijui. Na mwili huu pressure sijui, madonda ya tumbo. Oh, yani mimi nafunga free. Sina shida. Alafu magonjwa mengine kwetu ni fursa ya kumtafuta Mungu. Sikiliza, kuna watu wengine wanasema mimi nimepokea magonjwa, kwa nini Mungu ameniacha? Mungu hajakuacha. Shukuru Mungu, toa na sadaka na shukurani, ni fursa kwako kwenye maisha yako. Wewe ulikuwa ni kilema, ulikuwa huwezi. Mungu aliona huyu nisipomvunja mguu hatopata msaada wa kuwa anashughulikiwa mahitaji yake. Mimi sasa hivi nikifika polisi, msaidie huyu kwanza mzee. Nikifika benki, hebu kwanza msikilize huyu mzee. Nikifika mahali, hebu kwanza tusaidie huyu mzee. Ni fursa kwangu. Wewe unakataa. Kataa wewe. Ila mimi nasema ni utukufu kwenda utukufu, viwango kwenda viwango pamoja. Biblia inatuambia Paulo anafika hatua anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda na mwendo nimeumaliza.
Mwendo salama.
Wako watu walianza kwa roho wakamaliza kwa mwili, kwa sababu ya kujivunia uzima na afya walionayo.
Amina, amina.
Amen. Lakini Biblia inasema Mungu huinua kilicho kinyonge. Wewe unayejisifu na afya yako unamdharau mwenye ukimwi, wewe utakufa, wa ukimwi anabaki. Maajabu ya ukimwi, anaishi miaka anatembelea, anameza sawa maharage, hatukatai. Ila wewe unapigwa gari dakika 0. Fiu. Kulikoni jamaa, si tulikuwa hakuna cha tulikuwa naye. Hiyo imefanya nini? Hiyo imeenda, huyo tumemsahau. Ameenda cha kwake kaburini. Wewe unajivunia afya yako, unaanza kumtumia. Yupo mwingine akipata ukimwi anasema hii ndio fursa sasa, muda wangu uliobaki, anajua ni muda wa danger.
Amina.
Kwa hiyo kama muda ni wa hatari, ulishawahi kuona mtoto anayeumwa? Ukimzaa mtoto ambaye si kuna kliniki wanaweka vimstari pale. Wenye watoto angalia, kuna kwenye kadi cha kliniki kuna kimstari chekundu, kijani na cheupe. Kuna sehemu inaitwa danger. Mtoto anapelekwa kwenye kile chekundu, wanakuambia huyu mtoto anakuacha. Kwa hiyo unachofanya bidii, panyabuku zinamhusu, mchuzi wa dagaa unamhusu mbichi, tukutu, yani unaanza kumtafutia matiri yoyote ili atoke kwenye nini? Ndivyo ilivyo kwa mtu aliye na magonjwa magumu ambaye tayari yuko kwenye hatari. Ni sawa na mimi niambie, maana miaka nasema hata hapa nilipo ni neema ya Mungu, kwa ni lazima nimtumikie Mungu. Kansa miaka 12, halafu ajali zinapita zinaniacha. Wangapi wamekufa na kiwa na afya zao? Kwa hiyo mimi ni fursa kwangu na ni mtaji. Wewe kama huchagui ni mtaji. Mimi nikiugua, yani mimi namwambiaga Mungu, maana ninaposikia mwili wangu naanza, wewe Mungu nisaidie, natubu mpaka dhambi nilizoanza nikiwa bado mtoto. Lakini wewe na afya yako kwenye kazi ya Mungu hufanyi, kwenye mambo ya Mungu akija mtu mnabishana ni maneno juu kwa juu, unasahau kwamba ipo siku hicho kinywa chako Mungu atafanya nini? Ndio maana wengine Biblia inasema mtajishangaa walevi na wazinzi na makahaba wanawatangulia katika ufalme wa nini? Kwa sababu wale wakiokolewa wanaijua neema.
Yakobo, Mwanzo inasemaje hiyo?
Mwanzo 26 mstari 22.
Mmoja.
Akaondoka huko akachimba kisima kingine,
Biblia inasema akaondoka huko akakichimba kisima kingine,
wala hicho hawakukigombania.
wala hicho hawakukigombania,
Akakiita jina lake Rehoboth.
akakiita jina lake Rehobothi.
Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi,
Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi,
nasi tutazidi katika nchi.
na sisi tutaongezeka katika nchi. Amen. Yaani Yakobo anafanya kila kitu wanakizuia. Likasema hiki na chimba ni mwanzo na mwisho, hakitarudia kufukiwa. Sasa wewe kuna mahali unapita kwenye majaribu. Wanawake mimi huwa nawaambiaga. Amen. Huwa nawaambiaga. Yaani mtu hafu mimi najiulizaga, mimi nataka niwaulize wamama. Wamama ambao hawajaolewa hapa ni wanene ambao hawana waume. Sasa mimi najiulizaga hizo afya zinatokaga wapi? Mfano nikimwangalia rafiki yangu yupo Mama Ibra hapa, nimemuona hapa bonge kuliko wote. Hana taya, hana shida. Sasa wewe umeolewa na yeye anajihudumia, anapambana. Amen. Sikiliza, iga mfano, halafu wewe unaletewa chakula. Amen. Unaletewa nguo. Tukikupima kilo mpaka serikali wanatuambia tukuongezee diripu. Kuna ule wimbo wa diripu. Hivi hamjausikia? Mimi napendaga viongozi hapo hivi nyinyi mko kwenye vyombo mnafanya nini? Kuna watu wengine mnahitaji diripu kabisa. Amen. Sio maombi wala vidonge havifanyi kazi. Mimi kwa mfano malaria, nikiugua malaria yangu haitumii vidonge mpaka sindano, diripu. Sasa kuna wengine hapa ni wanandoa lakini mnahitaji diripu. Na diripu zenyewe, maana maombi hayafanyi kazi. Una kansa ya kiroho. Yaani hebu angalia mimi hapa na afya yangu, tukipima mimi naenda kwenye kilo 90 na bonge la hesa. Mimi naambiaga mimi ni mzuri kuliko yani unavyofikiria. Mimi ni mzuri. I am beautiful.
You are handsome.
Yeah, you are handsome. Yes. Yeah. Kwa hiyo ukiona vitu vizuri Mungu amevitengeneza. Amen. Mungu amevitengeneza. Kwa ili Mungu akutengeneze lazima kufinyange kwanza. Kwa ukiwa mimi mfano nahudumiwa na Yesu, kwa nini nina kansa ya kukonda? Niwe na kansa. Kuna mchungaji mmoja aliniambia kwamba sifa ya mchungaji kujua kwamba mchungaji amekubalika kwanza na Mungu, lazima hapa kitambi kiwe safi. Ukiona mchungaji hajawa na kitambi, huyu anahitaji bado kuna vitu viko ndani yake. Kama hasumbuliwi na mke wake, ni huduma bado changa, maana hawajui kumtunza. Lakini nyinyi mnanitunza na mkunitunza nyinyi, Yesu yuko ndani. Sasa kama Yesu yuko ndani yako, kipi kinakufanya wewe nawe usinenepe? Wewe unatunzwa, unaletewa chakula, yupo mwenzio 2000 anaitafuta kuanzia asubuhi mpaka alafu anakuzidi mwili. Hebu jiulize, kati ya wewe na yeye nani mwenye kansa ya kiroho? Amen. Amen. Nikauliza siku moja vijana siku hizi, amen. Amen. Haleluya. Haleluya.